Mtazamaji, natumai buheri wa rai, buheri wa afya popote ulipo. Karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Kimasomaso, Jumamosi nyingine tarehe 11 mwezi Machi. Kumbuka mtazamaji, juma hili limekuwa juma la shamra shamra, mbwembwe, tafrija hapa na pale, kuweza kuwashangilia, kuwakongowea na kuwapa sifa kede kede ya kina mama. Manake limekuwa juma la kuwashangilia ama kuwakumbuka kina mama duniani kote. Lakini cha kushangaza ni kwamba hapa Kenya ni asilimia 21 pekee ya wabunge ambao wanawakilisha bunge katika mabunge yote, bunge la taifa na vile vile le seneti. Thuluthi mbili, ule mswada wa thuluthi mbili kuweza kuleta hoja ile bungeni umekuwa ukigonga mwamba kila unapopelekwa bungeni ili kuweza kuwatetea kina mama wawe pia waweze kupata nafasi. Martha Karua alijaribu kuwa rais nchini Kenya, lakini akaangushwa na madume wote akiwemo Mwalimu Abduba Dida. Wanawake wanakadiriwa kuwa asilimia 52 ya idadi hapa nchini Kenya. Lakini je, swali ni kwa nini hawa wanawake hawapigiani kura wenyewe kwa wenyewe ili kuweza kuchukua viti hivi vya kisiasa? Mtazamaji, ndo mada ambayo tunaijadili leo, nguvu za wanawake, ikiwa kama nilivyokufahamisha ni wiki ambayo tunawakumbuka akina mama. Basi tulia hapo hapo, manake kwenye Twitter pia nimekualika uweze kushiriki nasi katika kauli yako. Je, unadhani ni wanaume ndo kikwazo cha wanawake kuweza kushikilia uongozi wa taifa? Je, unadhani ni wanaume ambao wanasimama kama kikwazo kuweza kuwafanya wanawake wasishikilie nyadhifa katika uongozi wa taifa, haswa urais? Sema nasi, jibu lako ndio, la, ama wanawake wanapingana wenyewe. Hashtag Kimasomaso, at Lofty Matambo, at KTN News, at Brand Dan Mgera ni mshauri wetu. Nitakuwa naziangazia jumbe zako, lakini kwanza hebu pata vidokezo vya yale mengi ambayo tumekuandalia kwenye kipindi Kimasomaso.
Nilikuwa katika law firm ya kuuza mashamba. Yani conveyancing, mambo ya kibiashara.
Diana Nyakairu ajiuzulu kuwa wakili wa ardhi na kuwa mwanaharakati wa wanawake. Je, ataweza kuwainua wenzake?
Mimi siwezi support mwanamke kwa sababu kuna mwanamke ukimweka pale anaona yeye ako class nyingine kukushi.
Saa hii yule hero ambaye anasherehekewa dunia nzima hapa Kenya, mkubwa kabisa, ni our late Professor Wangari Maathai.
Kwenye mada kuu, wa Kenya wanahoji uwezo wa wanawake. Je, adui wa wanawake ni nani? Na katika kimbwanga cha wiki, tazama Jombi anayejipa raha kwa kujitekerenya. Naam, tulia upate kimbwanga hicho mwisho wa kipindi tukielekea saa 1. Lakini kwanza hebu tuwajue wageni wetu, alafu tutajua mengi zaidi kwenye Kimasomaso. Mgeni wetu wa kwanza ambaye tutamwangazia katika kiwambo chako ni Askofu Margaret Wanjiru. Naam, ni Wanjiru pale. Samahani kwa makosa yale ya herufi pale. Margaret Wanjiru ni mwanzilishi na askofu wa Jesus is Alive Ministries, ni mbunge wa zama wa Starehe. Aliwahi kuwania useneta Nairobi mwaka 2013, lakini nafikiri Mbuvi Sonko alimzidi nguvu. Yuataka kuwa gavana Nairobi, anataka kumng'oa Kidero. Haya, tutaona atatuambia leo kama ataweza. Yuko nasi hapa. Mgeni wetu mwingine ni Palsita Anyanga. Palsita Anyanga huyu ni muuguzi, ukipenda nesi, ndo taaluma yake, ni mzawa wa kaunti ya Kakamega. Yuataka kiti cha MCA kule Ngei Mathare. Ataweza? Sasa hivi kinashikiliwa pia na barobaro fulani pale mwanaume, au sio? Diana Nyakairu ni mgeni wetu mwingine ambaye Diana amekuwa wakili kutetea kesi za mashamba, ardhi, lakini akaacha kuwa wakili wa kesi hizo za ardhi na kuwa mwanaharakati wa haki za kibinadamu haswa wanawake kwa miaka 9 sasa. Ni mwanasheria wa Kenya Human Rights Commission. Yuko hapa atatuambia harakati zake za kuwatetea kina mama. Mwisho kabisa ni Dan Mgera ambaye ni mlumbi, vile vile mwanasaikolojia na ndiye mwanzilishi wa kituo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Tulia hapo hapo ujue misimamo yao katika nguvu za kina mama. Kwenye kisa, Diana Nyakairu amekuwa wakili kortini akitetea haki za binadamu na hayo yote haswa ardhi, lakini akaamua hizo kesi atatupilia mbali, aingie barabarani kupiga kelele akina mama wapate haki zao. Tazama kisa chake anavyoelezea safari yake hii ya kutafuta haki za kina mama na binadamu wengine.
Mama yangu alikuwa ameajiriwa, angeenda kazi ya ofisi, lakini si ya serikali. Alikuwa ni wanaitwa agricultural extension officers. Lakini hiyo jambo ya kwamba yeye angeenda kazini na yeye si mwalimu ilikuwa ni jambo la kutatanisha katika hicho kijiji. Hivi kwamba ungepata anakejeliwa sana. Sababu yeye ni mama, kwa nini anatafuta, na ni mahali pa baba kuwa ni yeye anatafuta. Na akiwa mtu ambaye anahusika na mambo ya kilimo na upishi, pia alikuwa na ile msukumo mkubwa wa kupanda miti. Kwetu nyumbani kuna msitu, hata tukijenga saa hii mimi na madada zangu tunachukua mbao kwa mama yangu sababu ana msitu mkubwa na haupungui, anafuata ile ya Wangari Maathai, ukikata panda tena, panda mingi. Nilikuwa katika law firm ya kuuza mashamba. Yani conveyancing, mambo ya kibiashara. Na katika hiyo law firm tulikuwa tunafanya tu kazi ya kuuza mashamba na maneno ya probate. Lakini probate ilikuwa haswa ni watu ambao walikuwa na mali ndio wanakuja kugawa, watoto wanakuja kugawa na kuuza mashamba ambayo ni real estate. Ikakuwa hiyo kukaa pale, ilhali hiyo ndio wanasheria wengi wanapata pesa kwa njia ya kuuza mashamba. Lakini mimi pale, unajua hapo uongei na kitu kingine, ni faili yako tu, mashamba na ofisi ya mashamba kule registry, hakuna maisha ingine, so sikutani na watu. Nikaona ndio naweza tengeneza pesa, lakini sitakuwa nimekuwa na impact yoyote katika society ya Kenya. Ndio nikaingia katika mashirika yasiyo ya kiserikali na nikaanzia hapo.
That's my next question.
Ile kazi ya kuwa tu wakili wa mashamba kwangu sioni kama inafaa na kama ina ile manufaa kwa maisha yangu kama ile ningetaka. Na nikaona ni vizuri nijihusishe na watu. Mara nyingi ninasema kazi yangu kubwa ni kutoa mawaidha na elimu ya kisheria, ndio watu wainuke, wajipange, waache kukaliwa. Saa ingine ni kukaliwa tu. So kuwaelimisha ndio nikatoka. Na nilipotoka, sababu nilikuwa nauza mashamba, nilienda kwanza kufanya kazi ya land reforms. Lakini katika hiyo land reform, swali yangu kubwa ilikuwa ni ule mama mjane, ule mama mnyonge, hao kina baba ambao hawajawahi pata title deed watasaidika vipi? Na nikafanya katika shirika ilikuwa inaitwa Groots Kenya. Mwanamke naweza sema sauti yake imeinuka kidogo, sababu iwapo ni kama katika shule unapata wasichana wengi wamefuzu vizuri kidogo, wanapata watu ambao wanasoma kutoka mahali tofauti tofauti, lakini mila na desturi na yale maono ya haswa wanaume bado iko juu zaidi, iko juu zaidi. Na mimi kwanza nahofia kwamba huu uchaguzi wa mama hata sijui watakuwa mahali pabaya zaidi. Hiyo ndio naona sababu ile kidogo tu wa mama kuingia katika uongozi ni kama imetisha wanaume. So kulingana na mimi wanajaribu kufunga hiyo nafasi, na ni lazima wamama waamke waipiganie, na hiyo ndio tumekuwa tukishughulikia hapa tukisema ni mama 2017. Sijui ama ni sababu wamekuwa wengi, lakini hauwasikii sana. Unaona, kama ni wale waheshimiwa ambao wanajulikana Shebesh, ikuwe ni Mili, unawasikia haswa saa zile kuna migogoro ya chama. So ikiwa ni migogoro ya chama, unasikia sauti ya wamama wakitetea chama, lakini wamama katika kuongeza sauti yao haisikikani sana. Lakini pia kwa utafiti wangu najua wamama ambao wako kwa hii bunge wamepitisha miswada zaidi kuliko hata wanaume wengi. So katika kutengeneza sheria najua wamefanya kazi. Katika kutetea na kuongeza hiyo nafasi, kusema ukweli siwezi weka wale wamama viongozi tuko nao mahali pale naweza weka wamama kama Ngilu, Martha Karua, Phoebe Asiyo, those ones, na hakuwa wengi.
Lakini alikuwa anasimama na jambo, analisukuma, anapasuade wanaume, na saa hiyo hawakuwa na wamama wengi. Saa hii KEWOPA iko karibu na wamama 60, ukiongeza Senate wanaenda karibu 100. Na saa yote tunaambiwa muache tumbembeleze wanaume, nyinyi ni viongozi.
Naam, karibu tena mtazamaji, nguvu za wanawake. Diana, umesema kwamba wanaume katika kisa chako ndo wanajaribu kufungia njia wanawake.
Naam. Aha.
Kivipi?
Ni kweli wanaume ndio wanafungia, wanataka kujaribu kufungia wanawake, sababu ukiangalia zile tukisema ile miundo ya kisiasa saa hii kuna Jubilee na kuna NASA. Viongozi wa hiyo miungano ukiangalia ni wanaume. Wakipanga siasa zao wanapanga kulingana na kura, na kura zao wanazihesabu kikabila. Hawaangalii maono ya kijinsia. Hao ndio wanashirikisha kila kitu ya chama. Hao hao viongozi, iwe ni CORD na Jubilee na NASA, ule wakati haswa wa ule mswada wa thuluthi mbili wa kikatiba pale bunge. Ukikumbuka mara ya kwanza mswada wa Kaluma wa kusema kwamba bunge ikiendeleza masuala yao haifai kutatizwa na mtu yeyote, huo mswada ulipita. Dakika tu 5 baada ya huo mswada kupita, ule wa kina mama ukaletwa, ukaanguka.
Hapo hapo, shikilia hapo hapo tu.
Wakatoka nje.
Askofu Margaret, ni kweli mwanaume anafungia njia mwanamke?
Naanzia tu mahali aliachia.
Ehe.
Dakika 5 after kupitisha mswada mwingine, mswada wetu kufika bunge, badala ya kupitisha wakatoka nje, tukakosa quorum. Mswada wetu ukapotelea. Kwa ajili gani? Haijalishi utambembeleza wanaume viongozi kiasi gani, hao wenyewe wanataka uongozi na hao wanaona mama sio kimadharau. We should stop fearing ati wanaume wanatudharau. Hawatudharau. The reality is wanaume wengine na sio wote wanatuogopa.
Wanaume wanaogopa.
Kabisa.
Wanaogopa huyu mama akipata hii cheo, huyu mama atafanya kazi. Chochote ambacho pesa yoyote ambayo iko katika hiyo kaunti atagawa sawa. Atafanya kazi vizuri kuliko mwanaume yoyote ambaye amekuwa mahali pale. Sasa wanaona hapana, huyu mama ngoja kwanza akae, si tuendelee na mambo yetu. Ni ile tu kuogopa, si ati wanatudharau ama nini, ni kutuogopa, wanatuogopa.
Dan, mnawaogopa
Mimi na mtizamo tofauti kama mwanasaikolojia, kwa sababu tutoke bungeni tuje katika kupiga kura. Wamama wana haki sawa na wanaume kupiga kura. Bishop akisimama hapa, wamama walioko Nairobi kwa kiwango kikubwa, pengine tunasema kwa dhana, ni wengi kuliko wanaume, lakini kwa nini hawatachagua
Ni wengi kabisa.
mwanamke mwenzao?
mwanamke mwenzao? Kwa hivyo kama wanaume wanawaogopa wanawake, wanawake pia wanaogopa wanawake wenzao, na kama wanawake wanaogopa wanawake wenzao, basi ni tujue ni kwa nini wanawake wanawaogopa wanawake wenzao, haswa wale walio na azimio la kutaka uongozi.
Swali. Ama hawawapendi?
Nafikiri kitu hicho tukikigundua, alafu wanawake wenyewe waanze vuguvugu la kubadilisha wanawake wenzao akili, na wanaume wenye nia safi ambao hatuna kinyongo. Kama mimi nimelelewa na mama peke yake, najua mama ni kiongozi kutoka pale nyumbani, akisema ni kusema.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo sina shida hiyo, lakini tuelewe kwamba katika jamii tuliyoko ya Afrika kuna dhana ambazo ziko pale. Dhana moja ni kwamba maswala ya uongozi wa kiwango fulani, hata mwanamke mwenyewe ana hiyo dhana na itikadi ya kwamba mwanamume ndio anaweza kufanya. Kwa hivyo hiyo ni itikadi imeingizwa kwa wanawake na wanaume wenyewe, ambao ni itikadi ukifuatilia inakwenda mpaka kule katika jamii.
Naam.
Alafu unakuja mahali kwengine ya kwamba mwanamke yoyote anayejitokeza na kuanza kuiga ama kuwa na tabia ambazo wakiziangalia wale wanawake ni kama anakuwa na maguvu kama mwanamume, huyo ni hatari kubwa kwa jamii.
Ndio
Kwa jamii hafai.
Kwa hivyo hiyo dhana nayo pia inasababisha
hiyo tena. Tena anaogopa tena. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Dan, tutataka mwisho wa kipindi tujue adui wa mwanamke ni nani.
Ndio hiyo.
kabisa.
Ndio hiyo.
Mimi nimesikia kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Tutajua je, anavyofanya Nyakahero pale kuweza kutetea haki za wanawake Ndio njia ya nyinyi kuingia katika uongozi Pelsita, ama kuna njia tofauti? Wewe unataka kuwa MCA, utaweza?
Yes. Ndio.
Ni njia gani ya kuweza kufanya nyinyi mpate zile nafasi? Ni kwa wanaharakati kama anavyofanya Diana?
Unajua vile kunasemekana adui ya mwanamke ni mwanamke, sio hivyo. Hawa wanawake sio kupenda kwao. Unakuta wanaume wako na akili mingi sana, anaona, anatafuta, anaona ni wapi naweza shika huyo mwanamke ndiye awache kupikia huyo mwanamke mwingine. Unaona wanaenda na pesa mingi, anamwakia hao wanawake. Na
Kwa nini wanakubali hizo pesa wanawake?
unajua hali ya maisha itafanya mwanamke akubali pesa. Na tena unajua wanawake wengi kwa ground hawajakuwa sensitized, hawajaelimishwa kuambiwa ya kwamba kukipikia mwanamke mwenzako kura ndio maneno inaweza kukua mzuri, ndio mwanamke unaweza kufaidika, unaona. Lakini on top of wanawake kupikia ama kupenda wanaume sana, unapata baada ya hiyo wako tu kwa shida zile zile tu, hakuna mabadiliko wanapata.
Mwanamke ndo atawasaidia.
Kabisa.
Mwanamke tu ndiye anawasaidia.
Dawa ni mama.
Kabisa.
Yes.
Askofu, kwa nini ukadunda?
Yes.
Kwa nini ukaanguka mwaka 2013 na wanawake umekubaliana na Dan kwamba ni wengi Nairobi?
Good. Mwaka 2013 kwanza sikuwa nimesimama kiti cha senator. Nilikuwa nimesimama kiti cha governor.
Cha gavana.
Na Nairobi ilikuwa imekubali mama ndiye governor.
Ikawaje?
Nikachorewa ubaya pale ndani ya chama.
Karata ikachezwa.
Nikachezwa karata pale, wakaona hawawezi wakanishinda nomination, watu watanipitisha kwa ajili siasa yangu ni wananchi. Wakaona hawawezi nishinda kwa njia zingine zote unless wanitafutie kitu technical. Wakaanza kuchora kuchora behind my back bila mimi kujua. Wakafanya vile walivyofanya. Sasa mimi kukubali kuchukua ile nomination ya senator ni kwa ajili nijue kura zangu bila support ya chama. Watu walijua chama imeniacha, chama imeniangusha, chama hainitaki at that stage. So nilikuwa nataka nijue Nairobi nina kura ama sina. And believe you me, within less than two, I think 2 to 3 weeks ndio niliambiwa basi enda simama senator. Niliposema leta hiyo certificate ya senator, nikaambia watu basi nipatieni kura ya senator. Nilipata over 525,000 votes. Hizo ni kura nyingi kuliko wengi waliosimama presidential candidates in one county. Now, walipoona ile nguvu yangu, nimepata 525,000 votes on my own bila support ya chama, wakasema hapana, huyu mama sasa hata hatumtaki kwa chama yetu.
Pasli.
Nikavumilia pale, alafu mwishowe nikatoka.
Ukajichuja.
Sasa nikaenda tu mwenyewe. Na ndio tusirudie ile mambo tena ya shule na degree za Amerika. Nikaingia shule ya Kenya. Kasema sitasomea mbali, tasomea hapa. Kukaa shule kusoma sio shida, Mungu amenipa akili na mimi niko nafahamu, acha nisome. Nikasoma, nika graduate. Sasa ninasimama governor na niko katika chama yenye ambao tumepewa space yetu kama wanawake, kama wamama. Katika chama ya Jubilee hakuna mtu anaharass wamama. Tukienda nomination, we chunguza, angalia wanaume na washinda wote.
Sasa hujajibu swali langu vizuri.
Ehe.
Umejibu vizuri, lakini kwa nini unadhani wanawake hawakukupa zote?
Endelea.
Wangesimama sungepita?
No, wanawake walinisupport. Hata sasa hivi ukienda ground, nikuambie wamama wameona zile shida tumepitia katika hii county. Na unajua failure ya mwanaume mmoja hapo anaitwa Gavana Kidero. Wameangalia Kidero wakaona huyu hajafanya kazi na inaonekana ni kama wanaume wote, na sio wanaume wote, ni mmoja tu. Sasa watu wanasema afadhali mama, afadhali mama, afadhali mama. Believe you me, the governor in Nairobi will be a woman. It will be Bishop Margaret Wanjiru. Kwa ajili hao watu, hao wananchi ndio waliniita mama na kazi.
Naam.
Kwa kujua mimi nitafanya kazi. Saa hii hawatafuti ati urembo katika county government, hawatafuti ati suti, hawatafuti ati masomo, wanatafuta mfanyikazi Nairobi.
Naam.
Na mama ako hapa.
Diana, kwa nini Martha akaanguka mwaka 2013? Alitaka kuwa rais.
Martha alitaka kuwa rais. Na Martha ni kiongozi ambaye amekuwa shupavu sana.
Naam.
Ni mmoja wa ule mwenye amepigania wanawake, akashika wengine mkono. I'm sure Bishop Margaret hapa wamezungumza na yeye na amefanya mentoring. Jana Mama Ngilu mwenyewe alisema yeye alifunzwa siasa na Martha Karua. Kwa hivyo ni mama ako aina yake. Lakini angalia pale pale. Anatoka Kirinyaga, mama ambaye tunampenda sana, Mi kura yangu ilikuwa ya Martha tangu kitambo, ni mama, ni mama, ni mama, ni mama. Lakini Martha, ile dhana ya kwamba huyu mama ambaye ametenda kazi sana, tukimpa ule urais na endelee, itakuwa ni aibu kubwa sana kwa wanaume.
Bas. Yes.
Nani anafaa kumpa hizo kura?
Ni wananchi wote, wanaume na wanawake, sababu mama anazaa mvulana na anazaa msichana. Kwa hivyo mama ni wa kila mtu, na ndio kila mama aingie. Singetaka tukuwe na kiongozi wa jinsia moja tu, lakini tunasema kwa muda mrefu sana Kenya haijakuwa na ule ulezi wa mama. Hatuna wamama wa kutosha. Bila ulezi wa mama, mtoto yote ana matatizo kubwa. Hii mambo ya njaa ingekuwa ni kina mama,
Naam.
Aenge kuwapo.
ingekuwa tofauti.
Hata matatizo ya madaktari pia.
Yes.
Madaktari ingekuwa tofauti.
Madaktari, yes. Yeah.
Mambo ya maji, mama anajua mahali unatafuta maji, lazima apange.
Tofauti. Yes.
Lakini mama ataleta chakula na maji na barabara haipo, labda mama hajali barabara, pengine ndio maana tuampa mwanaume sisi kura.
Hizo mambo hazipangwi. Sasa ndio lazima tusawazishe.
Hapana, hapana.
Na ndio
Mama yeye anaangalia chakula na maji tu nyumbani, huku nje.
Hapana.
Na barabara wako wangapi kwa transport industry?
Barabara. Barabara, si ndio?
Na mama ndio afikishe hizo mboga zake kwa soko, anajua hiyo barabara inahitajika.
Mainjinia.
Kwa hivyo atapanga zote sawa.
Si ndio?
Wanakuachianga, unamwachia nyumba, anapanga vizuri. Kenya je, si atafanya vizuri zaidi?
Dan.
Bajeti kidogo anaifanisha kazi mpaka kila mtu anasikia hiyo maendeleo imefikia kila mtu.
Anaifanyisha kazi. Hata kuwa na hii madeni tuko nayo.
Yes.
Haya yote wanaosema wamama
Ehe.
Dan.
ni sawa, lakini bado tujiulize ni kwa nini wanawake ambao ni wengi still ikifika katika upigaji kura hawatajitokeza kidete na kumpigia mwanamke wao mwenzao.
Naam. Hajitokeze.
Ninavyofikiria kwa mtazamo wangu, dhana moja ambayo imesababisha hata wanawake wenyewe, umeona mmoja pale amehojiwa na akasema kwamba yeye hawezi pigia mwanamke, maana anaona akimpatia mwanamke akishafika kule mbele atajinata na madaha mengi.
Akimpa mwanamke atajinata, aone wenzake hawafai.
Sasa kitu kimoja mimi ninachokitazama ni hivi, na wakati mmoja nikiwa katika kituo chengine cha habari pia nilisema hivyo hivyo ya kwamba mwanamke ajikubali kwamba yeye ni mwanamke. Wengi wa wanawake wanaosimama katika siasa wanajaribu kuwa na itikadi na misimamo na kama ambaye tabia kama za wanaume, na wanapojiingiza katika hiyo hali ya mashindano hayo,
Uko sawa?
Uko na mfano Dan? Manake askofu anakataa,
Hapana.
wanapojiingiza katika mashindano hayo, hata jamii, haswa jamii ya Kiafrika inakataa, sema huyu mwanamke atakana hawe mama, hakumbatie, havute watu, awape watu upendo.
inawakataa
Lakini sasa katika ile hali yao ya kujaribu kujibadilisha, unapata kwamba sasa wale wanaume pia nao wanaingia katika itikadi kali za kuweza kuwazamisha kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu wana mbinu nyingi tu mbadala ambao wanawake wanaweza tumia na kujiingize kwa lakini sasa wanataka kujifanya.
waingie pale, si kujifanya madume. Dan, nitakukatiza hapo kidogo, muda hauko nasi, tuchukue pumziko, lakini nitasoma tweet moja. Edward Lavaza anasema wacha Bishop ajaribu bahati yake, lakini kondoo wa Mungu anawaachia nani?
Swali nzuri hapo.
Hiyo ni Edward Lavaza. Alafu Moses Gishwi anasema mimi naamini Bishop Wanjiru atakuwa gavana na ataregesha utukufu. Tutachukua pumziko kwa hapo, tumeze mate kidogo, usiondoke, Kimasomaso kinaendelea.